Bwana Yesu asifiwe. Praise team wakati wanaimba tunasema asante ni kwa sababu wana ufahamu huu. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 nasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Warumi 8:28 nasema nasi twajua katika kila jambo Mungu huwa anafanya kazi na wale wanampenda, hasa kuweza kuwapatia mema. Kwa hiyo na hata tukiwa katika tukio hili tunamshukuru Mungu kwa mambo mengine yote. Wapendwa waombolezaji, naomba nitambue uwepo wa mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel. Asante sana. Kwa kusema hayo, nikawa najiuliza ambalo labda linaweza likawa ni swali pia kwako. Irene amezaliwa mwaka 1991 na Mungu ameruhusu amelala katika umri huo mdogo aliokuwa nao. Lakini kama vile haitoshi, wakati tumeketi hapa kusherekea sherehe ya mwisho ya binti yetu, everybody would wish that the father of the daughter could be here. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, baba yuko hospitali pia na yeye anaumwa na hatupo naye mahali hapa. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini unarudi kwenye Wathesalonike wa kwanza 5, shukuruni Mungu katika kila jambo. Bwana asifiwe sana. Kwa kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Ana dakika zake chache tu. Kwa jinsi nilivyoongea naye akaniambia yeye ni Marekani, kwa hiyo anatumia muda vizuri sana. Kwa hiyo these 20 minutes zinaweza zikawa za kutosha sana kwake. Anaitwa mtumishi wa Mungu Pastor Dickson Masima kutoka Mlima wa Moto Kigamboni. Tupigie makofi tafadhali. Mtumishi wa Mungu, microphone ya kwako hii hapo. Bwana nakutendee. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, tuna kila sababu ya kumrudishia Mungu utukufu kwa mambo na mapenzi yake juu ya maisha yetu. Natambua uwepo wa wazee wetu wa imani wako pale, jina la Bwana libarikiwe. Tambua uwepo wa wachungaji na maaskofu wengine ambao wako hapa, wainjilisti, mitume, manabii, jina la Bwana libarikiwe. Na waombolezaji wote kwa ujumla, idara mbalimbali za serikali, Mungu awabariki sana. Ninalo neno fupi sana kwa dakika chache litakalotusaidia mimi na wewe kutambua tuko wapi, tunaenda wapi. Irene amekwisha kumaliza muda wake. Irene amelala. Asante kwa sababu Bwana tuko hapa tukisherehekea matendo yako makuu ambayo Bwana umeendelea kuyatenda kwenye familia ya mtumishi wako Jaji John Mgeta na familia yake kwa ujumla. Na asante kwa sababu mkono wako ungalipo katikati yetu. Tumie Bwana sahihi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Basi naomba tuangalie neno la Mungu kwa ufupi sana. Baada ya hapo, Biblia katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika Baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ayubu sura ile ya 14 na ule mstari wake wa 5. Andiko linasema hivi: kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umeweka mipaka yake asiyoweza kuipita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, wakati watumishi wa Mungu kipindi cha kusifu wanamsifu Mungu, nikashangaa jambo moja. Baada ya kuona mtumishi wa Mungu askofu wetu anasimama anaanza kumsifu Mungu, nikaiona misuli ya imani ndani yake. Mama askofu, umetuonyesha misuli ya imani. Kibinadamu haiwezekani, kibinadamu ni ngumu, lakini misuli ya imani iliyoko ndani yake, hakika acha Mungu aitwe Mungu juu ya mtumishi wake. Mungu anapofanya jambo anafanya kwa ajili ya utukufu wake. Mungu hajawahi kukosea na wala hatakosea. Toka enzi vizazi na vizazi, yeye anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, abadiliki wala hatabadilika. Kwa tendo hili ambalo limetukusanyisha leo hapa, kwa maisha ya mtoto wetu, dada yetu, mwanetu Irene, mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapiga amezungumza jambo hapa. So hebu tuangalie miaka ya Irene, alafu angalia miaka yako. Kwa nini wewe upo? Kwa nini wewe umebaki? Wako watu hapa wa miaka 60. Inawezekana wako hapa watu wa miaka 80. Inawezekana wako watu hapa wa miaka 20. Na inawezekana wako watu hapa wana umri sawa na Irene. Lakini Mungu, mpaka wa Irene ulikuwa ueleo. Tunapoaga maana yake mpaka wake umefika mwisho. Sikia, mimi na wewe tumewekewa mpaka. Maisha yetu yana mpaka. Kuna mahali tutaenda tutazunguka. Kuna mahali tutaingia na kutoka. Kuna mahali tutaruka juu na kutua. Lakini mpendwa ulioko hapa, nataka nikwambie mchana wa leo tunaposherehekea maisha ya mtumishi wa Mungu, binti yetu, mwanetu Irene, mimi na wewe tuna mpaka. Tuna mpaka. Haijalishi katika ulimwengu huu wewe ni nani. Haijalishi katika ulimwengu huu una cheo gani, una elimu gani, una heshima gani, lakini katika hiyo heshima ulionayo kuna mpaka. Katika cheo ulicho nacho kuna mpaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na huo mpaka ambao Mungu ameuweka, hakuna mtu ambaye anaweza akauvuka kwa elimu yake, kwa akili zake, kwa cheo chake, kwa fedha zake. Huo mpaka aliyoweka si mwanadamu. Huo mpaka umewekwa na Mungu mwenyewe. Na maana askofu wetu Rose Mgeta ameelewa hili, na ndio maana aliinuka kusifu akijua ya kwamba Irene mpaka wake umefika mwisho. Tunamuona askofu anasifu, anapiga makofi. Kwa nini? Anamuelewa Mungu wake ya kwamba Mungu ndiye ambaye alinipa Irene, nikamlea, nilimbeba tumboni miezi 9 tumboni, mtoto akazaliwa, akatembea naye, lakini Mungu alijua kuna mpaka. Huyo mtoto unayembeba kwenye tumbo lako miezi 9 ana mpaka. Alipozaliwa unambeba, unamnyonyesha, unaenda naye huku na huku, ana mpaka. Leo Bishop wangu umeniongezea imani baada ya kukuona unasimama unamsifu Bwana, kujua ya kwamba kuna mpaka Bwana ameweka. Nimeiona imani ya ajabu, nimeuona uwezo wa Bwana, nimeziona nguvu za Bwana, nimeiona mamlaka ya Bwana. Mungu akubariki sana. Kuna mpaka. Sasa katika hili ambalo Mungu anatuonyesha, Ayubu anasema umezihesabu hizo siku na umeziwekea mpaka. Mimi sihitaji kujua mimi na bado siku ngapi au bado siku ngapi, unajua mwenyewe, Mungu ndiye anayejua. Acha kiburi. Acha kiburi. Acha kiburi. Kuna watu wana viburi. Unatembea ardhini kama ukanyagi, kiburi. Wakati huu udongo ndio utakao kuweka chini. Acha kiburi. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hayo mengine yatapita, majumba yatapita, vyeo vitapita, fedha vitapita, lakini nataka nikwambie kuna mbegu ambayo Bwana ameiweka ndani ya kila mmoja, na hiyo mbegu ambayo Bwana ameiweka ni Roho wake yuko ndani yako. Roho wa Bwana anapokuwa ndani yako, anaondoa, anakupuni, anaondoa kiburi. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mgeukie jirani yako mwambie una mpaka. Haijalishi unaishi wapi, lakini una nini? Una nini? Acha kiburi. Acha kiburi. Acha kiburi. Usalimie majirani, acha kiburi. Una mpaka wewe. Kuna mahali utavuka. Kuna mahali utaweza. Mungu atusaidie. Irene mpaka wake umeisha. Kafika mwisho wa mpaka wake. Na kwa sababu kafika mwisho wa mpaka wake, tuna matumaini. Maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana. Wewe una Bwana? Wewe una Bwana? Wewe una Bwana? Au una mabwana? Halo? Sasa upunge hivi kama uko hapa tujuane. Punga hivi kama uko hapa tujuane, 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 tujuane. Irene ni kazi yake imeisha. Irene amelala, tumebaki mimi na wewe. Heri wafu wafao katika Bwana. Ndio maana familia tuliona inasimama, inamtukuza Bwana, inamsifu, kwa sababu wanajua Irene amelala usingizi. Siku moja parapanda italia, malaika mkuu na Yesu Kristo, parapanda italia. Sisi ambao tuko hai kabla Yesu hajarudi au kama atarudi sasa hivi, hatutamtangulia Irene. Irene tutamuona mawinguni nasi tutabadilishwa. Maandiko yanasema tutabadilishwa, tutafanana naye. Yaani mimi nitafanana naye, wewe utafanana naye. Lakini je, una Bwana? Halo? Halo? Mimi ninapozungumza una Bwana, kwa nikasema una mabwana, sizungumzii mwanaume. Maana usije ukaenda ukanipeleka mahali unakotaka wewe. Halo? Kitendo cha kuwa na Mungu mwingine wewe unazini. Tuko pamoja? Kuabudu miungu mingine maana hii hayo ndio mabwana anayozungumzia.
Sizungumzii Bwana huyo unayemtangalia wewe. Pole. Pole. Bwana tusaidie sana. Heri wafu wafao katika Bwana. Maandiko yanasema kwa maana matendo yao yatafuatana nao. Matendo yao unapofika kwenye ule mpaka, maanake kama siku zako zinahesabika, basi kwenye ule mpaka nge pale kwenye ule mpaka matendo yako kaa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo pale kwenye kile kiti cha enzi, maandiko yanasema ya kwamba kuna bahari ya kioo. Kuna bahari ya kioo. Pale utahitaji mtu akuambie cheki nyuma yako waliokufa. Cheki yatapita matendo yako. Ni wakati matendo yako yanapita. Sikia nikwambie, kuna mahali ulikuwa chobi ndio umejificha, utajiona uko pale kwenye bahari ya kioo. Kuna mahali uliingia, yani uhitaji kutafuta mtu akukague. Uhitaji kutafuta mtu akukague. Halo? Hata hapo ulipotoka ulijiangalia kwenye kioo, lakini sasa hivi umejisahau ulivyo. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndugu zangu, sitaki niende mbali, sitaki nikuchoshe, lakini tunataka nikuambie kuna mpaka. Na kwa sababu askofu wetu, unajua ni ngumu, tunaambiwa kwa mambo mazito kidogo kwamba baba yuko hospitali, mama yuko hapa, lakini cha mimi niseme watu wa Mlima wa Moto tuna bishop. Pigie Yesu makofi. Ndio sifa ya kiongozi. Angegaragara hapa na mimi ningegaragara. Maana lazima na mimi nigaragara kwa sababu kiongozi amegaragara. Umeona nilikuwa pale amesimama kusifu, na mimi inanipasa nisimame nisifu. Yes, sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Ni siri ya imani hii. Tulikuwa na askofu wetu hayati Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare. Naona ile imani ile misingi ile ya imani mama yetu ameibeba. Yeye alikuwa na jambo anasema, na hili jamani litapita. Twendeni wanangu, litapita. Askofu hujasema kwa maneno, lakini matendo yako tumeona hapa ya kwamba hata hili Mungu amekupa misuli ya kulibeba, litapita. Sijui kama kuna wamama wako hapa wamejifunza kitu. Sijui kama kuna wamama wako hapa wamejifunza kitu. Nasema si na hii sasa, sijui niongee jambo zito kidogo hapa. Ukirudi nyumbani, ingia uliooa, ingia chumbani, muangalie mke wako. Afu namuuliza hivi, siku na mimi nikipita matatizo, misuli yako imani itabaki pale kulia. Ufanye kazi kila siku, unaenda unamwangalia, unaona mke yuko pale analia, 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 unauguza mtoto. Naelewa kwamba huyo alikuwa ni mfalme, nisikie kwa makini. Kama ni mfalme, manake madaktari walikuwepo, pesa ilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Na maandiko yanatuambia kwamba yule mtoto mpaka wake ukafika akafa. Alipokufa, maandiko yanasema wakaanza kuulizana, itakuwaje kama bwana wetu wakati mtoto anaumwa aligaragara hivi? Je, sasa tukimpelekea hii taarifa itakuwaje? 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 Daudi akacheki, akawacheki kwa jicho la ndani, akagundua hapa kuna kitu hapa. Mgeukie jirani yako mwambie kuna kitu hapa. Akagundua kuna kitu. Niambieni kuna nini? Je, mtoto amekufa? Tukimwambia ni bosi anaweza akatufukuza kazi, lakini jamaa alikajua kwamba mtoto amefanyaje. Akaita moja, njoo. Papa jamaa akapiga saluti pale. Mzamani anajua yuko hapo. Kaitwa na bosi amiri jeshi wa anaongoza majeshi, akapiga pale masaluti kaka kaka. Niandalie chakula, niletee kanzu yangu nzuri, andalie gari langu nzuri, perfume inanukia vizuri.
Kwaje tena huyu baba ni kama amechanganyikiwa, mtoto anaumwa, anagaragara, analia, sasa inakuwaje? Daudi akajua wanachoongea, akamwambia nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Mimi najua yeye muda wake umeenda, mpaka wake umefika. Kule aliko yeye hawezi kuja, ili sisi tulio kuu sisi tunaweza kwenda, mimi naweza kwenda, yeye hawezi kuja. Niacheni nile, niacheni nifurahi, niacheni nikusikia. Nikwambie mama, hujapoteza. Hujampoteza Irene. Hujampoteza Irene. Mungu anajua mahali alipo, na sisi siku moja tutaenda. Daudi akamwambia acheni nile. Sasa kwani nisipokula inakuwaje? Usishangae kama askofu wetu anarukaruka. Wale watu wasio na imani wanaweza wakashangaa wakaona, mbona mama mtoto wa kwanza anarukaruka, why? Ndio kijana yako mwambie acha maswali. Hiyo ni misuli ya imani. Mwambie acha maswali. Hiyo ni misuli ya imani. Heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana matendo yao yatafuatana nao. Ndugu yangu, hii dunia haijawahi msaidia mtu. Hii dunia haijawahi msaidia mtu. Hii dunia haijawahi msaidia nani? Ninapozungumzia mtu ni wewe. Hii dunia haijawahi kukusaidia. Bwana msaidie sana. Msaada wa kweli ni Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi. Msaada wa kweli ni Yesu Kristo. Tumtumainie Yesu. Tumfuate Yesu kulingana na imani yako. Bwana msaidie sana. Leo mtu yuko tayari aache ibada ya kumsifu Mungu kwenda kumwabudu kanisani, aende vikoba. Halo? Yuko tayari kwenda kwenye vikao vya vikoba Jumapili kwa dini yako ya Roma, kwa dini yako ya KKKT, kwa dini yako ya Anglikani, baada uende kanisani unaenda kwenye vikao vya vikoba. Mpendwa, vikoba havitakusaidia mpaka ukifika. Ni heri ukasema umwabudu kwanza Bwana, vikoba vifuate baadaye. Hapa wamama amina lazima iende. Lazima ikimbie tu. Wamama hapa amina lazima ikimbie. Bwana tusaidie sana. Lakini nataka nikuambie, kama wewe ni MKKT, kama wewe ni Mromani, kama wewe ni Mwanglikana, kama wewe ni Msabato, kama wewe ni Mpentekoste, kila dini ina siku ya kumwabudu Mungu. Nenda kaabudu. Nenda kaabudu. Nasema hivi, hata kama wewe ni Muislamu, tunasikia aswala swala swala kila Ijumaa, nenda kaabudu. Acha kuvaa kanzu mtaani, msikiti unauona kama kituo cha polisi. Nenda msikitini wewe. Nenda. Nenda, una jina la Huseni, Rajabu, Matayo na kanisa ulijui. Na mimi nataka niwahakikishie, cha ajabu sana. Siku ya mwisho unakuta anatafuta shehe ahubiri, katekiste, na naipenda dini ile, ile dini ile kubwa ile, naipenda. Hujaenda kwenye jumuiya, hujaenda wapi, hatukuziki. Hapo amina lazima iende Morogoro. Nenda kwa imani yako kaabudu mpendwa. Lakini njia ni moja. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Utakapomwamini hautapotea kamwe, hautapotea kamwe. Kuna wimbo mmoja unaimbwa, tutabadilishwa. Hivi unaelewa kuna siku utabadilishwa? Huu ni mwili tu, Irene ameshabadilishwa. Huu ni mwili. Lakini Irene angeshuka hapa aseme rudi hapa ndani hapa. Anaambia mnanirudishaje mahali hapa? Nifanye nini? Kuna nini hapa? Tayari nimeshaziona barabara za dhahabu. Nimeshaona majumba. Afa maandiko yanapenda penda. Sasa tutaimba wimbo wa Musa, tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo.
Unalotenda chini ya jua litakufuata. Jambo la tatu, jua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Napokwenda kumalizia kwa dakika hizi mbili, niseme tu hivi. Askofu, sihitaji nizungumze maneno mengi kwako, maana maandiko unayajua, neno la Mungu unalijua. Kitu kingine cha ajabu mpendwa, ambacho kilinishangaza juzi, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Nyatiko. Tulifika getini ikabidi tugeuze. Nikamwambia Nyatiko, tunavukaje geti kwenda majumbani na wimbo unaoimbwa hapa ndani? Hebu tukaangalie nani anaimba. Tunaingia na mzee Nyatiko, unakuta Doris anaimba. Doris ambaye dada yake kalala. Uongo Nyatiko?
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Dada ya na anaimba katika viwango ambavyo mimi na Nyatiko ilibidi tusogee kucheza. Tunajiuliza maswali.
Kuimba vile.
Na ukashiriki kuimba. Hii imani ni ajabu, mpigie Bwana Yesu makofi. Mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mtu mzima hatoiacha. Usiache kuwaambia watoto wako habari za Yesu. Usiache kuwaambia Yesu anaweza. Usiache kuwaambia Yesu ni Mungu. Usiache kuwaambia Yesu ni mkuu. Waambie familia yako, hata kama hawatakuelewa, wewe siku moja watakuelewa. Na mimi nataka nikwambie leo kuna mpaka, na mimi nina mpaka. Sijui ni leo nitakapotoka hapa, sijui ni kesho, sijui ni kesho kutwa, lakini nina mpaka na wewe una mpaka. Mchana wa leo kila mtu matendo yake yatafuatana naye. Mgeukie jirani yako mnapomaliza, muulize una matendo gani? Alafu ajijibu mwenyewe, asikujibu. Maana akikwambia tutakimbiana hapa. Tutaanza kukimbiana hapa. Hapa tutakimbiana. Utaona unaama kiti taratibu, taratibu, taratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunatiana moyo maana kuna mpaka mbele. Tunatiana moyo maana kuna siku tutaondoka. Hata mimi mchungaji Dickson kuna siku nitaondoka. Matendo yangu yatanifuata. Mpendwa, kuna matendo yatatufuata. Bwana usaidie sana. Nirudie tena na tena. Ndugu zangu waombolezaji, kitendo alichotuonyesha mama mfiwa, sijamuita askofu, namuita mama mfiwa, kusifu Mungu wakati jeneza la mwili wa mtoto wake liko mbele, hiyo ni misuli ya imani. Pigie Yesu makofi makubwa. Hiyo ni misuli ya imani. Irene amemaliza safari yake. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Kapiga anasema leo tunasherehekea sherehe yake. Leo ni kutabasamu. Mwenzetu amemaliza, wewe utamalizaje? Tunaambiwa yeye alipolala tu usiku ameongea na familia yake, wamepanga labda mipango mbalimbali, lakini alipolala hakuamka. Wewe utakutwa wapi? Ngine ndani yako utakutwa wapi? Ndio umeenda kwenye kilinge cha mganga wa kienyeji kumloga mwenzako, unapiga magoti mganga, tawile tawile za pale ngaa. Ngaa kwenye kilinge cha mganga. Ndio waandishi nasikia, hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam. Kuna jambo la kushtukiza limetokea wilaya fulani katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuna mtu amekufa kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji na jeshi la polisi linaendelea na upelelezi. Yes, hapo jeshi la polisi linaendelea tayari, lakini tumejua umekufa kwa mganga tayari, hata wakipeleleza tayari tumejua umekufa kwa mganga tayari. Logo zinaandika andika kule, zinaandika andika, zinaandika andika, lakini tumeshajua amekufa kwa nani? Jeshi la polisi linafanyaje? Hatuhitaji hiyo taarifa, tunachojua amekufa kwa nani? Kwa sangoma.
Irene alilala usingizi. Alienda tu kwenye kitanda chake. Biblia imetuficha hiyo siku, sijui ni siku ya namna gani. Sijui Irene alikutana na kitu cha namna gani. Sijui malaika walimwambiaje. Sijui ile sauti wakati anamwambia sasa unakwenda kwa baba ilikuwa ni sauti ya namna gani. Maana yuko kwenye kitanda chake anaongea na baba. Inawezekana kulikuwa kuna mahojiano fulani. Ukuwepo na mimi sikuwepo, lakini inawezekana kulikuwa kuna mahojiano fulani. Irene anasema kama ni baba acha nilale. Baba mimi nakuja kwako. Kweli yuko baba wangu wa kunizaa, yuko mama wa kunizaa, lakini baba umeniita, acha nije. Irene akasema baba niache nije. Mbona kuna ghorofa hapa, kwa nini uje? Mimi nataka kuja huko baba, huko kuzuri. Sikia, ghorofa si kitu, nasema magari si kitu, fedha si kitu. Kuna mji udumuo, mji udumuo uko mbinguni, mji udumuo uko mbinguni, hautaharibika huo mji. Hey, hautakaa uje uharibike. Hata ukijenga ghorofa utakaa miaka, kuna siku utalipaka rangi. Halo, kuna siku utafanyaje? Utalipaka rangi. Tuko pamoja? Gari itaenda itaenda na maji yetu haya ya mjini hapa, utakuta tu rangi yenyewe inaanza kupauka, unamtafuta futi rangi. Lakini yale makao mwanangu yamejengwa na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anaitwa mjenzi wa mjenzi, mzee wa siku, hayataharibika kamwe, ni makao ya milele. Huko mji udumuo tutaingia wanangu, tutaingia ule mji, tutafurahi na Bwana, tutaimba na Bwana, tutashangilia na Bwana, tutacheza na Bwana. Haleluya!
Amen.
Askofu wetu hujapoteza. Umetuonyesha tendo la imani. Naamini wachungaji walioko nyuma yako kuna kitu wamejifunza leo. Watumishi walioko nyuma yako kuna kitu wamekiona leo. Imani uliyoionyesha ni imani ya ajabu. Mungu azidi kukutia nguvu. Familia nzima Mungu azidi kuitia nguvu. Oh, majirani, waombolezaji, Mungu azidi kuwatia nguvu. Lakini mgeukie jirani yako na ujue pale pale kuna mpaka. Mwambie acha kiburi. Mwambie salimia watu. Wewe hata watu usalimie unajifanya uko busy kuliko Mungu. Salimia nini? Acha nini? Pua yako inakuambia wewe ni wa wapi? Wa wapi? Hebu inua mikono yako juu tumshukuru Bwana. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa maisha ya rafiki yetu, ndugu yetu Irene uliyempa hapa duniani. Tunakushukuru kwa sababu ilikupendeza aishi hiyo miaka na mpaka wake ukomee hapo. Asante kwa maisha yake. Asante kwa wazazi uliowapa mtoto huyu, baba na mama na ndugu zake. Tunakushukuru kwa ajili yao. Endelea Bwana kuwatia nguvu, kuwatia nguvu, kuwatia nguvu, wasaidie, waimarishe katika jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi wakati tunamalizia. Naomba nimwachie askofu wangu na familia. Ili andiko linalosema sasa tatu ni la familia, si ubiri mtumishi wa Mungu, sekunde 5 ni la familia. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Na Mungu wa neema zote aliyewaita kuingia katika Kristo Yesu, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Maandiko yanasema atawatia nguvu, kisha anasema atawathibitisha. Askofu, Mungu atakutengeneza, familia itatengenezwa, Mungu atawatia nguvu, kisha atawathibitisha. Mtasimama katika viwango vya kimbingu ambavyo hamjawahi kusimama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wangu awabariki.
When they see the audience, my friend, the anointing is flowing. Kwa hiyo wahubiri Bwana wakiona watu wako wengi, upako waga unashuka tu na materials zinakuja tu. Kwa hiyo nimekuelewa sana mtumishi wa Mungu Dickson, na nimekusamehe kwa muda huo. Tuendelee mbele kwa uzuri tu, tumpigie makofi tena.